Licha ya Vladimir Putin, rais wa Urusi, kuwa mbabe sana kwenye vita, ni mara chache sana kumuona na tabasamu. Basi ana kisa chake na mapenzi huyu mzee. Usijiulize kwa nini huyu mwamba yuko single muda wote, toka wewe umemfahamu unamuonaga yeye peke yake. Kwani unataka kuniambia kwamba hana mke? Kama anaye yuko wapi? Kwa sababu hatumuoni basi hana mke. Sasa siku ya leo wacha nikurudishe nyuma kwamba Rais Vladimir Putin alikuwa na mke wake. Kuna kisa cha kufurahisha kilichoweza kusababisha Vladimir Putin aweze kuachana na mke wake. Leo wacha nikushauri my brother, my sister, mkiachana achaneni kwa amani. Habari za kuuana, hizo zilipendwa. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Leo kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, nikushukuru sana na nikukaribishe kwa mikono miwili, nikwambie karibu sana. Hapa ndiyo nyumba ya historia, nyumba ya makala. Endapo kuwa unaishi na mpenzi wako ama mume wako, mkichokana msiuane, nyie achaneni kama Vladimir Putin na mke wake. Sasa tangu Rais Vladimir Putin wa Urusi achane na mke wake mpaka leo hii hajawahi kuoa tena. Ni rais bachelor, ambapo Afrika bila mke unaitwa muhuni. Hii ni ajabu kweli kweli. Ndiyo maana mtu ndoa ikizingua anaona kuliko niachike niitwe muhuni, ni bora nimuue na mimi nijiue yaishe. Ni tamaduni za hovyo sana. Hizo tamaduni sijui tumeziokota wapi. Hizo tamaduni sijui ni shetani gani kazileta. Hemu tuachane nazo kwa sababu hazifai. Halafu sababu ya kuvunjika kwa ndoa ya Vladimir Putin wala sio njaa. Sote tunafahamu mwamba ana mapesa. Mwamba ana pesa ndefu sana. Kama ni pesa basi isingekuwa sababu ya Vladimir Putin kuweza kuachana na mke wake. Sababu ya ndoa ya Vladimir Putin na mke wake kuweza kuwashinda ni ubize. Unaambiwa Putin alikuwa bize sana na kazi kuliko mke. Ndoa ni mitihani nyie. Kama mmeoa, Mwenyezi Mungu awabariki mitihani hiyo muifanye, musaishiwe na mpewe excellent. Unaweza ukaachwa kwa sababu huna kazi, na bado ukapata kazi ukaachwa kwa sababu uko bize na hiyo kazi. Hili ndilo lililomkuta Vladimir Putin. Mke wake anasema kuna siku alipata ajali na akalazwa bila Putin kwenda kumuona. Putin alipoambiwa mke kapata ajali, yeye aliuliza tu amepona. Walipomwambia ndio, akasema sawa, nitakwenda kumuona kikao kikimalizika. Jioni ikafika sawa, mwamba akasimama huyo, akaelekea hospitalini. Akaingia chumba cha daktari, akaulizia hali ya mgonjwa, akaambiwa iko shwari, kapata majeraha madogo madogo na hali yake inazidi kuimarika. Putin akarudi zake na kuendelea na vikao bila hata kumuona mgonjwa. Tabia hizi za kutoonesha utu ndizo zilimfanya waifu aombe talaka bwana, na kwenda zake kuolewa na kijana mdogo kama mimi, kijana mwenye muda wa kupenda, kijana mwenye muda wa kuhudumia kama wewe my brother. Unanisikiliza hapa, unaonekana unapenda na una muda sana wa kuhudumia wanawake. Endelea hivyo hivyo. Huyo uliye naye hata kuacha. Hata kama hauna pesa, ipo siku utazipata pesa. Kama unatamani mume wako apate pesa, we muombee tu, atakujali, atakupa muda. Siku mkizipata pesa, mtazitumia vizuri kwa pamoja. Sasa mke wa Vladimir Putin alienda kuolewa na kijana, lakini huyo kijana hakuwa kijana mjinga, alikuwa ni kijana ambaye alikuwa anajiweza. Ni kijana mwenye pesa zake, ingawa pesa zake hazifikii pesa za Rais Vladimir Putin. Walikuwa wanakula, wanaenjoy maisha kwa pesa za kijana. Ila wazungu kwa divorce, wazungu wako vizuri sana kwa talaka. Yaani hawapendi stress hata kidogo. Mambo ya sijui mpaka kifo kitutenganishe, nani kasema wewe? Yaani hawa mashikaji wana utaratibu bana. Yaani kama mtu amekaa miaka 5, umenichoka nimekuchoka, basi tunaachana kwa amani, kila mtu angalie maisha mengine badala ya kuuana. Hakuna habari za eti wewe ni wangu wa maisha, hakuna. Maisha gani wewe? Maisha ya kununiana kila siku, hizo habari hazipo. Wazungu wenzetu walipotuzidi ni hapo. Halafu wazungu wakiachana hawana kufuatiliana kama Waswahili, kama wakina Mwanaidi Mwanaasha, wala wao hawana kufuatiliana. Mtu mmeachana lakini kila siku anafuatilia status zako. Unatafuta nini kama sio ushirikina brother? Unatafuta nini wewe kama sio ushirikina huo my sister? Wewe fuatilia tu ukute kamposti rafiki yako aliyekuwa anakuzunguka.
Upate stress ufe. Kwani ulikuwa haujui kwamba kikulacho kipo kinguoni mwako? Basi amini kwamba ipo siku ukiendelea kumfuatilia ex wako atamposti rafiki yako, ndipo utajua kwamba rafiki yako ndiye aliyekuwa anakudhulumu huyo mume wako. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo nilitaka nikusimulie kisa tu ambacho kilimkuta Vladimir Putin na mke wake hadi ndoa yao ikaweza kuyumba. Inawezekana unafanya kazi, fanya kwa bidii. Kama mpenzi wako anataka uwe bize na kazi, wewe kuwa bize na kazi. Akihitaji muda wako mpe, usipompa atakutia talaka. Ukigoma atakuacha, asipokuacha atachepuka. My brother, mpe muda mke wako. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Hii inaitwa Bongo Star Media. Nashukuru sana kwa muda wako siku ya leo. Kesho tena ni siku, tukutane hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana, mimi nakupenda sana.